Naomi, si ati nimekataa, lakini kwenda tu kwangu kuna shida gani? Wewe ni mtu mkubwa sasa, ona umemaliza form 4. Tangu usome kompyuta, si utakuwa pia umesoma wiring? Twende tushikanishe mawaya. Waule ko Naomi, tumesoma na wewe sehendo vizuri tukamaliza. Nonoko, wewe unaona aje kama hii maisha inaweza kuwa? Si tuendelee tu hiyo utoto tulikuwa tunafanya, tuendelee kuifanya.
Lakini umanyile papa sanyala kanyola nano sana.
Nono papo akhwenyanga na mwesi okhwenyanga.
Eh.
Papa.
Naomi. Nilikutuma kwa duka. Ha? Hapa ndo duka. Ha? Yaani mimi nikituma kwa duka, nakaa kwa nyumba, nakaa nangojea ulete maziwa, utengeneze chai nikunywe, wewe unakuja kukaa na hii kinyangarika hapa. Sasa hii ni mtu hii ama ni kinyangarika hii? Wewe. Nini mbaya Naomi? Enda nyumbani.
We Naomi, ebu ambia baba yako kwanza mimi si kinyangarika. In fact asiniite kinyangarika tena.
Ya, we kinyangarika.
We!
Siku ingine nikikuona hapa unatambaa tambaa hapa kama nyoka, kama mburukenge, kama sijui
Omanye ko, wewe ni mzazi. Wewe ni mzazi ambaye ni mkwe wangu.
nani.
Wewe, nimeibia mtoto wako mtihani akapita. Na nimempea mpaka nikampea mimba bonus. Saa hii tumekaa kwa fence tunaongea ili tuoane, wewe unakuja kutuambia mimi ni mnyangarika. Sasa nipe mimba yangu nikuachie mtoto wako.
Wewe unacheza na mtu sana wewe.
Ewe, wewe.
Unajua mimi ndio sitakangi mchezo na
Ona, usinishike sehemu ya makalio. Wewe ni mkwe, ewe mkwe. Wewe ni baba mkwe. Unafaa kuwa na heshima, unafaa kuni advice. No, unanishika nyuma.
Usinisomee.
Wewe ni mzee aina gani? Are you mad? Mtoto wako nimemheshimu nikampea mimba.
Hey, hey. Umesema umepatia mimba?
Nee. Nilikuwa nataka kutest kama mtu anaweza zaa.
Naenda kutoa hiyo mimba.
Enda utoe uniletee. Ona mzee, usijaribu kutoa hiyo mimba. Usijaribu kutoa hiyo mimba.